Carpet ya usiku wa Waswahili kwenye kutambulisha msanii mpya wa WCB, of course Rosa Ree yuko red carpet hapa, tuzungumze naye hapa. Mama Omolo, habari yako?
Mkwere kweche yechu.
Kama kaa hivi kwenye vazi la Uswahili na hili ni Uswahili pia eh?
Mi nimekuja na vazi la kikwetu. Unajua, naamini kwamba ni cultural night. Na mimi nimekuja kwenye culture zetu za kwetu.
Sure. Sugar fulani hivi oe.
Bwana.
Sahihi kabisa. By the way, tuanze kuzungumzia mziki wako pia Rosa Ree. Tangu mwaka umalizike 2022 uachie album ile, 2023 ilikuwa ni back to back, kazi to kazi.
Bado kuna nyingine.
Ukaja mwaka hujaisha.
Bado. Kwa hivyo hivyo. Bado kuna nyingine wiki ijayo.
Umeamua ufanye nini kwenye huu mwaka Rosa Ree?
Mtaona, mi sipendi kuongea.
Sahihi kabisa. Umekuwa ni serious sana tangu anze kumjibu Khaligraph Jones from Kenya, from wapo kwa Chema Maomolo, hata majina yako akaanza kubadilika kwenye ngoma, mara Rose Coco, mara Kana Hero. Imekuwaje Rosa Ree?
Unajua pale ambapo watu wanakuchukulia poa unatakiwa uwakumbushe ni nani. Kwa hiyo ni kitu cha kazi tu. Hatupendi kuongea ongea sana. Hatutakiwi kuongea mtandaoni. Watu wanatakiwa wakae wanasema vitu kama hivyo. Sasa hivi tuna project hii, tuna project hii, tuna project hizi. Hivyo ndio mimi nafurahia kwamba watu wana enjoy mziki mzuri, kwa sababu mimi nimetumwa burudani, nimetumwa mziki, sijatumwa maneno, sijatumwa kuchambana. Umeona? Kwa hiyo mimi nikifanya mziki mpaka watu wanasema najua ngoma fulani, najua Rose Coco, najua, unajua we nafurahi. Yes.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Imekuwa sasa hivi kama ni kawaida kupeperusha bendera ya Chuga kwamba mmekubaliana na hali kwamba hata tukiwa Dar es Salaam lazima bendera ya Chuga iweze kupepea.
Kabisa, kabisa.
Sahihi.
Tupo Dar es Salaam, lakini kiukweli lazima upakumbuke nyumbani, hauwezi ukapaacha nyumbani. Sometime unatoka nyumbani unaenda kutafuta, lakini haimaanishi kwamba wewe sio wa nyumbani. Kwa hiyo ni vizuri ku appreciate ulipotoka.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Mchakato wa tuzo wa BASATA zimeanza rasmi Rosa Ree, by the way.
Oh.
Msimu huu nafikiri ushapeleka kazi zako. Next time, kwa sababu kazi zako tumeziona zimefanya vizuri, wakati wa tuzo ukifika kwenye mchakato wa kumtafuta nani ambaye atakuwa labda best rapper wa kike au msanii bora wa kike nchini, tutamuona Rosa Ree ibidi tuandamane.
Kama last time hata yani Mwenyezi Mungu atujalie, lakini sisi tunapambana kwa sababu kazi ndio tunaifanya, lakini pia mafans pia mashabiki, watu ambao wanafurahia mziki ambao tunaufanya, wao wenyewe wanajua kutetea kombe. Kwa hiyo wao ndo waamuzi, nyinyi ndo mabosi wangu jamani. Kwa hiyo nyinyi ndo nawaachia sasa.
Sahihi kabisa. Kwenye hii sentence ya kuwa wanawake wakiwezeshwa wanaweza, mimi niweke tofauti pia, wanaume wa Tanzania ambao ni wasanii pia wamewezesha swala la tuzo. We see Rayvanny be nominated kwenye remix ya ngoma yake. Platnumz pia amechukua hizi tuzo nyingi. Harmonize pia amechukua hizi tuzo pia. Tunatamani pia tuone wasanii wa kike wa nchi yetu nao wakipeperusha bendera ya tuzo pia. When it comes of wanawake lazima tukuzungumzie Rosa Ree, plans zako hapo kwenye hii matuzo ya Mbefe.
Yeah. Kwanza naomba nirekebishe hiyo kauli ya wanawake wakiwezeshwa wanaweza.
Sawa?
Kuwezeshwa tunawezeshwa na watu wengi, lakini wengine wetu ukituangalia kwenye game zetu tunawezeshwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo unaweza ukakaa ukasema mwanamke anaweza, period. You know, ni kitu ambacho watu hawajakiamini kwa miaka mingi, lakini kuna testimonies ambazo ni nyingi, kuna mashuhuda ambao ni wengi ambao mnaweza mkawaangalia mkasema fulani ameweza, fulani ameweza. Kwa hiyo ina maana kwamba tuko on the way kuelekea katika sehemu ambao mziki katika sekta ya wanawake itaheshimika zaidi, kwa sababu hata kidunia tuko wachache, wanawake wako wachache. Hata ukiambiwa hebu mtaje mwanamke kidunia anayefanya vizuri sasa hivi utamtaja nani? Kuna kipindi ungemtaja Celine Dion. Umeona? Sasa hivi utamtaja nani? Cardi B ishapita, muda wake ushapita. Umeona? Nicki Minaj muda wake ulikuja umepita. Umeona? Sasa hivi utamtaja nani? Umeona? Sasa ndio nyie mpambane kwamba mimi nishapambana nikawapa mpaka ma project. Na nyie mnapambana myapeleke, myasukume, afike mbali huko Tanzania ndio tuwe pale top.
Sahihi kabisa. Hivi mnatuonaga sana media kama watu wa support hivi?
Mimi siongei na media sasa hivi, naongea na mtazamaji.
Nyinyi mtu support of course, lakini nyinyi ni support yenu ni nipe nikupe, kwa sababu sisi tunawapa content, nyinyi mnatu. Unaelewa, it's give and take. Lakini yule ambaye ananitazama ananisupport kwa sababu ya upendo, period. So mimi namzungumzia yule ambaye ananisupport, wewe ambaye unanitizama.
Sasa tumalize hii Rosa Ree, unatumia kitu gani kuweza kucalm your mindsets kuhakikisha sasa hivi sasa nataka nikae niandike mziki mzuri, kukula akili yako?
Natumia Biblia.
Serious?
Sala. Hamna kitu ambacho kinaweza kikakucalm isipokuwa Mwenyezi Mungu. Period.
Rosa Ree, unafanyaga hivyo?
Hamna kitu hapa duniani chini ya jua ambayo inaweza ikakucalm kama sio Mwenyezi Mungu.
Unanipa hiyo.
Soma Biblia.